Tunaijua. Sema mimi kwa kufuatilia hivi bado Rehema, unajua Yanga huwa wanavyoibomoa Simba, yani wanaibomoa Simba kwa wachezaji ambao wameshacheza muda mrefu, wamepata kila kitu. Ni tofauti na Simba kipindi kile wakati naionea Yanga. Unajua Simba ilikuwa inaiweza kweli Yanga.
So walikuwa hawana hela.
Yani kuikienda pale inamchukua Ajibu yupo kwenye fomu inabeba. Gadiel Michael yupo kwenye fomu inabeba.
Wanabeba. Beno Kakolanya wanabeba.
Beno Kakolanya yupo kwenye fomu inabeba. Umeona? Haruna Niyonzima yupo kwenye fomu inabeba.
Bernard Morrison.
Gadiel
Bernard
Bernard Morrison,
Michael, Gadiel Michael.
Morrison.
yes, yupo kwenye fomu inabeba. Wachezaji wote hawa walikuwa wanategemewa Yanga. Lakini Yanga wakienda kuchukua mchezaji Simba ambaye hata Simba wenyewe wameanza kumchoka.
Kwani Zimbwe alikuwa ameshachoka na Simba?
Eh?
Simba alikuwa ameshamchoka Zimbwe.
Kwani siku ile wakati toa kodi nilisemaje hapa viongozi wa Simba wamepanga nini walivyokaa kile kikao?
Mwambo, si ulisema yule kwamba eti yani wale walikuwa na tetesi zilikuwa zaidi ya mwaka mmoja uliopita.
Yani wale walisema, yani wao wenyewe viongozi walisema bana nenda, lakini si wangeamua kukomaa, wangeona huyu bado tunaweza tukamtumia miaka mitatu minne huyo. Si wangekomaa baki. Yanga haiwezi kusajili mchezaji Simba kama yani bado akiwa kinda haiwezi. Ndio maana umeona Mpanzu wamemshindwa. Hata huu nani hawezi kumsema.
Hasa Mpanzu ni kinda.
Ila Kevin Yonda nilikuwa alikuwa wa moto.
Miaka mingi nazungumzia kipindi hiki.
Ah, kipindi cha hivi karibuni.
Kipindi cha karibuni hapa wamemchukua Mkude maji ya
Eh.
Kachoka.
jioni. Chama maji ya jioni.
Maji ya jioni.
Hata huyu anaenda mwisho.
Awe.
Lakini kwa huyu unajua, kwa huyu mimi kuna utofauti nauona.
Eh.
Na